Kwenye maisha inafika point unafanikiwa, unapata kila kitu, magari, nyumba, pesa, lakini inafika point moja ambayo unahisi kama una upweke sana. Sometimes unahitaji mtu wa kuja kukuliwaza ama kushare naye ndoto ambazo wewe ulikuwa unaziwaza toka zamani. Anyways, hii ni Silly Classic TV na karibu sana ndani ya nyumba ya burudani. Nayo story kutoka kwa CEO wa WCB Bwana Diamond Platnumz. Ukipita kwenye Insta story yake utakutana na picha ambayo ameiweka yeye kwenye Insta story yake na inamuonyesha ni mdada na mvulana wako katika mapenzi, na caption inasema couple goals na kuna emoji za mtoto pale. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anamiss yale maisha ya kwenye mapenzi, yani yale mahaba ambayo yanahitajika kuwa katika mapenzi. Tunafahamu Diamond amekuwa na wasichana wengi sana, amekuwa na Penny, Lisa, Wema Sepetu, Zari, Mobeto, Tanasha na wengine wengi ambao sisi hatuwafahamu, lakini kwa sasa hivi tunajua kwamba Diamond Platnumz yuko single. Anyways, nataka nishare na wewe kitu kidogo. Wasichana wengi wanamfuata Diamond kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu ya utajiri wake na kwa sababu ya jina lake. Ndio maana inakuwa ni vigumu sana kwa Diamond Platnumz kuingia kwenye ndoa moja kwa moja, sijui unanifahamu. Na hichi ambacho amekiposti leo kwenye Insta story yake ndio story ambayo alikuwa anahitaji kushare na sisi. Anahitaji maybe asingekuwa Diamond Platnumz, angekuwa Nasibu Abduli, alafu akawa na mtu ambaye anampenda tu kama Nasibu Abduli, sijui unanifahamu. Hii ni Silly Classic TV. Nini mtazamo wako juu ya hii picha ambayo Diamond Platnumz ameshare na sisi kwenye Insta story account yake? Sema na sisi Instagram pamoja na Facebook.